Mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Ntemo amepiga marufuku wafanyabiashara wanaoongeza bei holela pamoja na kuiagiza halmashauri ya wilaya Mafia kutembelea maeneo ya masoko ili kuwabaini wafanyabiashara hao. Amesema hayo wakati akifungua mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika uwanja wa Mkunguni tarafa ya Kusini kisiwani Mafia, na kufafanua kuwa tangu kuingia kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao si waadilifu hutumia vibaya mwezi huu kwa kuongeza bei bidhaa zao, hivyo ni vyema wakaacha tabia hiyo mara moja kabla ya kuchukuliwa hatua.
Kuna baadhi ya watu ambao wametawaliwa na ubinafsi, wanaanza kutumia nafasi hii ya mfungo wa Ramadhani kupandisha bei ya bidhaa ambazo nyingi kati yake hutumika zaidi kwa ajili ya futari ya ndugu zetu Waislamu. Napenda nitoe rai, hayo wanayoyafanya ni kinyume kabisa na mapendekezo ya Mwenyezi Mungu. Lakini na sisi serikalini nasema naiagiza halmashauri ya wilaya waanze kutembelea maeneo ya masoko na kuangalia bei hizo.
Mwalimu Kasim Ndumbo ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia, naye amepata nafasi ya kueleza ni vyema wazazi wakatambua umuhimu wa elimu kwa watoto wao hasa wenye mahitaji maalum na kuacha kuwaficha majumbani, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria na ni kuwanyima haki yao ya msingi.
Hili liwe ni sambamba na wale watu wenye mahitaji maalum. Wapo wanafunzi ambao wengine wazazi hawawapeleki shule wakiamini kwamba kwa sababu ni mlemavu basi hatopata elimu, au anaona kama aibu. Wewe ukumpa huo ulemavu, Mungu ndo alipanga yeye azaliwe mlemavu, au hata kama alipata baadaye basi ni kwa mipango ya Mungu. Kwa hiyo tusiwafiche wale watu, nao tuandikishe shule na watapata huduma zote.
Mmoja wa mashehe wa wilaya Mafia amewataka wazazi kuwaenzi walimu wa madrasa kwa kuwapatia stahiki zao kwa wakati ili wazidi kuwapa elimu bora na yenye manufaa watoto wao, ambapo itakuwa tija kwa kizazi cha sasa na baadaye.
Ikifika tarehe 30 shilingi 600,000 anapokea ala akali, kiwango cha chini hicho, kiwango cha chini kabisa. Maana 600,000 ni kwa siku shilingi ngapi? Siku 20,000. Hatutumii siku 20,000. Hapo kwa ni malofa ndio hatunaweza kutumia. Lakini akisimamishwa sawa sawa, basi tutakuwa na wasomaji wazuri. Na leo tumefika 10, nategemea mwakani mambo yataongezeka na wanafunzi wataongezeka.
Katibu wa mbunge jimbo la Mafia Omar Sharifu naye amepata nafasi ya kueleza mpango mkakati juu ya mashindano hayo.
Mpango mkakati, tunataka tutengeneze mazingira haya mashindano yawe yanatoa vijana kwa ajili ya kwenda kushindana mashindano ya taifa, ambayo wanafunzi watakaoweza kufanya vizuri hapa watakwenda kushiriki kwenye mashindano ambayo yanaendeshwa na Ustaz Nuruddin Kishki Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakilisha nchi kwa ujumla.
Kutoka kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.